Watazamaji wa Mwananchi Digital, naitwa Bakari Steven Machum. Leo tuko hapa Ikulu ya Zanzibar kwa mahojiano maalum kabisa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mheshimiwa Rais, asante kwa kutenga muda wako kukutana nasi ili kuwahabarisha Wazanzibari na dunia kwa ujumla ni nini ambacho umekifanya toka umechukua jukumu la kuongoza Wazanzibari takriban mwaka mmoja na kitu uliopita. Mheshimiwa Rais, nianze kwanza kwa kukupongeza kwa kutimiza mwaka mmoja tangu umeingia madarakani. Ni ulisema umeanza kusikia kuna minong'ono na ukawaasa viongozi wenzako kwamba wahakikishe mambo yote uliyoyataja kwamba mwaka mmoja ujao na kwenda mbele yatatekelezeka kama kutakuwa na misingi hii uliyoitaja mwanzo. Sijui ulikuwa ukikusudia nini?
Moja ni kwamba nilikusudia kusema kwamba ili azma ya serikali itimie, ili tuweze kujenga uchumi, basi ni lazima yale mambo niliyoyataja ambayo yalikuwa ni matatu: amani, uwajibikaji pamoja na uadilifu. Hayo lazima yatimie, na yasipokuwepo moja katika hayo yakikosekana, basi maendeleo yanakuwa ni ndoto tu, kwa sababu unaweza ukawa na amani lakini kama watu hawawajibiki huwezi kupata maendeleo. Unaweza ukawa na amani na uwajibikaji, lakini kama uadilifu haupo, yani mtakuwa mnafanyia kazi mifuko ya watu kuliko wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo nilikuwa naendelea kuwaasa viongozi wenzangu na wananchi kwa ujumla kwamba amani tumeshaipata, tuidumishe, lakini tuwajibike, kila mtu kwa eneo lake. Kila mtu amepewa jukumu ili aweze kuwajibika. Lazima tusimamiane katika uwajibikaji. Lakini na la tatu ambalo ni muhimu pia ni swala la uadilifu. Tuachane na ubadhirifu wa mali ya umma, tuachane na rushwa, tuachane na uzembe kazini. Kwa ujumla, uadilifu ni kitu muhimu sana katika kuleta maendeleo.
Na katika hotuba ile ulisikika ukisema, na naomba nikoti maneno uliyotumia, ulisema sivunjiki moyo, sikati tamaa. Bila shaka kuna changamoto ya baadhi ya watu pengine wakifikiri kwamba ndoto zako hazitekelezeki. Sijui ili unakabiliana nalo vipi?
Unajua, katika kuongoza huwezi kuwa unaungwa mkono na watu 100 kwa 100. Wako watu ambao hawakuungi mkono kwa sababu mbalimbali, na mimi najua hilo lipo kwa sababu wako ambao tumeshindana nao kipindi cha uchaguzi umewashinda. Wako walomaliza lile tatizo wakasema yamekwisha, Mwenyezi Mungu ndo amepanga hivyo. Wako ambao bado wana kinyongo, lakini wako ambao tumeondoa serikalini kwa sababu ya mambo ambayo tumeona ni sio sahihi. Kwa hiyo mtu kama hawajibiki unamuondoa, mtu kama ana viashiria vya rushwa unamuondoa. Hao pia hawawezi kuunga mkono. Kwa hiyo kuna nguvu za watu hao za kueleza kwamba wanafanya kejeli kuhusu swala zima au dhana nzima ya uchumi wa bluu. Lengo langu kusema vile ni kwamba kwanza nilisema sivunjiki moyo na kwamba nitaendeleza jitihada zangu kwa sababu ya dhamira yangu njema. Nikasema maadamu una dhamira ya kuletea watu maendeleo, maadamu dhamira yetu ya kufanya uchumi wa bluu uwanufaishe watu, sitojali nani anasema nini. Hoja yangu ni kwamba nitaweka nguvu zangu zote katika kutekeleza yale niliyoahidi, na mimi nina imani kabisa kwamba yanatekelezeka. Na ndio maana mara zote narudia, uchumi wa bluu ndani ya miaka 5 ya kipindi changu watu wataona kwamba nitafanikisha yale yote ambayo ni.
Sasa na katika hilo wewe binafsi kama rais, kama binadamu, ni mbinu gani sasa unatumia kuhakikisha kwamba unabakia kuwa positive pamoja na kupata yani watu kuwa na wasiwasi kwamba hizi ndoto hazitatekelezeka?
Hoja ni moja tu. Hoja ni kwamba kuna vitu mbele yetu ambavyo tumepanga kufanya vifanyike basi.
Kwa hiyo binadamu watasema tu hata ufanye nini, kama mitume ya Mwenyezi Mungu wamepingwa, itakuwa sisi ni binadamu tu, lazima tutapingwa zaidi kuliko hata wao. Lakini ninachosema hapa ni kwamba tuna mkakati katika uchumi wa bluu. Kama nilivyosema, tuna sekta tano ambazo naziona kabisa kwamba zinatekelezeka, na hivi karibuni tutaeleza tumefikia hatua gani, kwa sababu kuna kila dalili inayoonyesha kwamba pamoja na matatizo ya kiuchumi yaliyotukumba, pamoja na COVID tuliyokuwa nayo, lakini tunaona kila dalili kwamba sekta hizo zitaweza kutekelezeka na wananchi watapata yale ambayo tumesema tutayafanya.
Nini kinakufanya uendelee kuamini kwamba, yani uendelee ku think positive, kuangalia kwamba pamoja na kelele zote hizi mimi nasonga mbele?
Ndio kama nilivyosema kwamba binadamu hawezi kuacha kusema. Binadamu atasema tu hata ufanye vipi, kwa sababu wakati mwingine watu hawasemi kwa sababu hujafanya. Watu wanasema kwa sababu hawakupendi. Sasa hakuna binadamu anayependwa na kila mtu. Kwa hiyo mimi maneno yanayojaribu kunivunja moyo wala siyasikilizi. Kwangu cha msingi ni kutazama mbele, kuhakikisha kwamba yale ambayo nakusudia kuyafanya basi nayasimamia.